Anaweza kuambia kitu. Aya, help will come. Help will come from unexpected places. Wakati huyu this servant ambaye aliwaongoza yeye aliambia kina David ya kwamba yeye au ndio waliburn Ziklag. So he became a very important component kwa hii safari ya recovery. Kwa hii safari kuna mtu anaweza kuwa ameletwa kwa maisha yako na wewe umdharau ama uone kama huyu mtu hafai ama nini, na ilhali that person has been brought by God to strategically help you to recover, to overtake and recover what God has given you or what God is about to give you. So kwa hii in this journey of salvation, usidharau mtu. Saa ingine people come to your life so that they help you to, they are strategically positioned to help you to overtake what God has in store for you so that you recover. Kwa maana huyu this servant helped David and his troops, akawaonyesha mpaka pahali hao watu walikuwa, wakaenda waka overtake na wakachukua mali yao. If it is not for this, David hawangejua the direction that the servants, their enemies had taken, hawangejua, lakini Mungu aliwasaidia wakajua. Somebody you meet, something small you do may unlock your breakthrough. Unaweza kutana na mtu, unaweza fanya jambo ndogo ambalo litakufungulia breakthrough. Maybe umekuwa umekingoja miaka mingi, umekuwa ukisubiria miaka mingi, na ukutane na mtu ama ufanye tu jambo, hilo jambo likufungulie mlango wako. Kwa hivyo tuendelee kuamini Mungu ya kwamba anafungua ana restore all. Then the last one, the promise of recovery. Though our focus ina stop kwa verse 15, David recovered everything that was taken, nothing was missing. Aliweza kuchukua yote. God does not just restore, he restores fully. He restores fully. What the enemy thought he destroyed, God rebuilt. Mungu he rebuilds the ruins. The ruins, kwa sababu huko Ziklag kulikuwa kumechomeka. God rebuilt the ruins. And then Ziklag was not the end. It became a place of testimony. Wakati uko kwa hiyo Ziklag yako ya maisha yako, hapo testimony inatokea. Wakati Mungu anakurebuild, wakati Mungu anarudisha ambavyo viliibiwa, wakati Mungu anarejesha everything that was stolen from you, that it becomes a place of testimony that people can say, surely, angalia, alikuwa hana mali, alikuwa hana finances, alikuwa ndoa yake imevunjika, but Mungu anarejesha, na testimony yake na ukuu wake kwa maisha yako inaonekana. Kwa hivyo tuendelee kumtumikia Mungu. Loss inafanyika, but Mungu ni mwaminifu. God is greater than the loss that we are going through. All we need to do is to pray. All we need to do is to ask God. All we need to do is to consult him, to encourage ourselves in the Lord. Sometimes tusingoje ati tumefifia tuone mpaka kila mtu aone umefifia, kila mtu aone kuna kitu hakiko sawa na wewe. Strengthen yourself in the Lord. Wacha Mungu akuwe nguvu yako. Ustrengthen ili uweze kuendelea kwa hii safari, kwa sababu in the book of I think ni John inasema, the kingdom of God suffereth violence and the violent take it by force. Tunachukua, tunang'ang'ania kilicho chetu by force. Lakini ukikaa umejikunja, ukikaa sijui umefadhaika, utachukuaje kilicho chako? Na Biblia inasema, ilhali Biblia inasema the violent take it by force. Tunang'ang'ana, kama vile Jacob aling'ang'ana na the angel the whole night mpaka akapata baraka yake. Is the same thing that we are supposed to do. Tung'ang'ane mpaka tupate kilicho chetu. Na kung'ang'ana ni kwa maombi, kung'ang'ana ni through fasting, kung'ang'ana ni yani kusoma Biblia, kung'ang'ana ndio hiyo mpaka tupate kile ambacho Mungu ametuahidia. Kwa maana his promises are yes and amen. The Bible also says, I will share scriptures. Nitashare scriptures with regards to that pia, that the Bible also says in Isaiah 61:7 that instead of your shame, you shall have double honor. Instead of confusion, they shall rejoice in their portion. Therefore, in their land, they shall possess double. Every everlasting joy shall be theirs. That instead of aibu, Mungu atatupatia double honor. Pahali ambapo walikuwa wamengojea tunaaibika, watastuka tukipata double honor. Watauliza kulienda aje? Watauliza kulifanyika, tulikuwa tumengojea sana, lakini Mungu anaenda kubadilisha hiyo aibu.
Anaenda kuibadilisha na ikakuwa a place of testimony. Also Joel 2:25 and 26 says, "I will restore to you the ears of the swarming locusts have eaten. You will eat in plenty and be satisfied and praise the name of the Lord your God." That ambavyo vililiwa na nzige, anything that was stolen, well, it was either stolen, you either gave it away, no, unknowingly you gave out your power, you gave, wakaiba, wakakuja wakaiba. Mungu anasema kwamba anarejesha na anarejesha kwa uhakika, na akisema amesema, na hakuna si tumeona Job 42 inasema aje?
Amen. Amen.
Now I know that nobody, whatever God has purpose lazima ifanyike. Whatever Mungu amekusudia kwa maisha yako, whatever Mungu amekusudia kwa destiny yako ama career yako, whatever Mungu amekusudia kwa watoto wako ama kazi yako, lazima itafanyika. Hata wajaribu waende left, right and center, hata waende kwa wachawi na waganga, whatever God has said, it must stand. That must stand. The purpose of God cannot be thwarted. That must stand. So another word, Amos pia kwa wale ambao wanatumainia Mungu for health. God says in Jeremiah 30:17, "For I will restore your health and your wounds will I will heal, declares the Lord." Mungu ndiye ana heal wounds, ana restore health yetu. Kwa hivyo wale ambao tunatumainia Mungu kwamba ataturestoria health, tunaamini kwamba atarestore na amerestore in Jesus' name.
Amen.
And then the last one, Amos 9:14. "I will bring back the captives of my people Israel. They shall build the waste cities and inhabit them." Kwamba popote ambapo we were held captives, where ambapo tulikuwa tumeshikwa mateka, Mungu anaturejesha na tunaenda kujenga like David alijenga Ziklag. We are going to build the ruins. We are going to inhabit those cities and they will be as though as they had not been deserted. They will be as though hizo city hazikuwa zimechomeka, kwa sababu ya Mungu, utukufu wa Mungu unaenda kuonekana juu ya maisha yetu. Kwa hivyo wapendwa, tumshukuru Mungu na tujue kwamba yeye anaweza. Yeye anaweza. And also when and the Lord restored Job fortunes when he prayed for his friends. So we pray and the Lord restored Job as twice as much as he had before. Tukiombea watu wengine pia Mungu anaturejesha. Tukiombea kanisa letu Mungu anaturejesha. Tukiombea taifa letu Mungu anaturejesha. Kwa hivyo tujue kwamba Mungu, He's a God of restoration and he does not his word does not go void. That is I think in Isaiah 55. His word does not go void until it accomplishes what he has purpose for us. Ya kwamba akisema neno la urejesho kama vile amenena leo, hilo neno halirudi bure mpaka alitimize ambacho alisema. And then he says in Jeremiah, I think 1, that he hastens his word to perform it. Ya kwamba anakimbiza neno lake ili alitimize neno ambalo amesema lazima atimize. Na tuamini, tuinue imani yetu kwamba chochote ambacho you are trusting God for, tuna trust Mungu kwa mambo mingi. Kila mtu ako kwa jani yake. We are trusting God for a lot of things, for different things in our different seasons of life. Ya kwamba Mungu arejeshe. Tuinue imani na tuamini kwamba anarejesha na anarejesha na anarejesha. Na alafu usikuwe na plan B. When you trust in God, sometimes you look like a fool. Sometimes watu wanaona kama haufikiri vizuri. Sometimes ukiambia mtu hata nangojea Mungu, umekaa unangojea Mungu, mtu anakuangalia anashindwa, ai, hakuna kitu nafanya. But when you trust in God, trust in God, usikuwe na plan B ati ikifail niko na plan B. It is God, it is God and it is God. Trust in God alone. Na usitrust kwa watu wengine, na usitrust kwa binadamu, kwa sababu binadamu they will fail you. Watakumock na watakuchekelea and they will mock you and say, angalia huyu mjinga. They will mock you. They will mock you. So trust in God. Mungu anasema trust in me na uone kama hata sitakufungulia the madirisha na milango ya mbinguni. He say trust, try me, na umjaribu na tumjaribu na tumtrust, kwa maana he is the only God who can save us. When others says there is a casting down, sisi tutakuwa tunasema there is a lifting up. Wakati wengine wanasema wanarudi chini, sisi tutakuwa tunaimba tunaenda juu, kwa sababu Mungu wetu ameturestore. Mungu wetu amerejesha vyote ambavyo viliibiwa. Kwa hivyo mbarikiwe. Nimemalizia hapo.
Amen. Barikiwa sana. Tuongeze makofi ya juu. Nani anaamini leo linarejea vyote? Vyote, sio.